Waliovunjika moyo, wale ambao hawana matumaini, Mungu ni mganga wao.
Mimi nitakutukuza Mungu wangu.
Mungu anatupenda, Mungu anatujali. Tunapomtegemea Mungu katika maishani mwetu, yeye anasikia.
CAF Media, a voice of story. Usikose kufuatilia chaneli yetu kwa taarifa za kina.
Vita vyote.
Mungu, haleluya. Salimia jirani mwenzako, mwambie karibu kwa ibada ya siku ya leo. Amkue mwenzako tena, msalimie salamu za Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie neno lake Mwenyezi Mungu, tusome neno lake takatifu, ambapo siku ya leo Mungu ametuwezesha kukutana mahala hapa kwa sababu ya neno lake, ambaye neno lake ni taa ya miguu yetu. Wakati uko ndani ya neno, wewe ni mwangaza. Yesu akasema, kae ndani yangu na mimi ndani yake, lolote aombalo kupitia jina langu kwa Baba ataweza kupokea. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya neno la Bwana, na hili neno ndilo chakula ambalo Mungu alituachia. Unaweza kula chakula ya kawaida na ukahisi njaa, unaweza ukanywa maji ya kawaida ukahisi kiu, lakini siku ya leo kuna neno ambayo unapoikula hakika hutaona njaa, wala utakapopata ile damu ambayo ni ya Yesu hautahisi kiu mara tena. Kwa hivyo fungua nami katika kitabu cha Esta, kitabu kitakatifu, neno la Bwana takatifu. Tutasoma katika kitabu cha Esta mlango wake ni wa 8 mstari wa 15, ambapo Biblia inasema ya kwamba kitabu ni cha Esta mlango wake ni wa 8 mstari ni wa 15. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia, ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. Na katika kila jambo na kila mji popote palipoasiri amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi kwa hofu ya Wayahudi imewaangukia. Mungu abariki usomaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na mtu aliyetengwa anayejiita Mordekai. Mordekai alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni Myahudi. Alitembea lakini alidharauliwa katika ufalme ambaye alikuwa. Biblia inaniambia kwamba Mordekai hakupendwa. Waliokuwa kwenye falme walimdharau, wakaona kana kwamba Mordekai si mtu anayefaa. Mordekai naye akawa mahali pale kwa uvumilivu sana. Maandiko inasema Mordekai akawa kwenye lango, watu waliingia kwa mfalme, lakini Mordekai alikuwa pale, alikaa kwenye lango akitazama watu wanavyokula katika nyumba ya mfalme. Lakini maandiko yananiambia kwamba kumbe wakati wa Mordekai ilikuwa imeandaliwa. The 12th hour ya Mordekai ilikuwa imeandaliwa. Kumbe Mungu alikuwa anaandalia Mordekai siku yake ya kubarikiwa. Maandiko inasema ya kwamba naye mfalme naye, kwa sababu Esta alikuwa mahali pale, akapata kibali na akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mordekai anatafutwa, anaonekana na Mungu. Mungu anatafuta Mordekai na anamuona. Mordekai anapendwa na Mungu, si na wanadamu. Mordekai anabebwa na Mungu na si na ufalme. Mordekai akaingizwa. Maandiko inasema ya kwamba akatolewa manguo zile ambazo zilikuwa bovu na akavalishwa nguo za zambarau. Bwana Yesu asifiwe.
Mordekai anavalishwa manguo ya zambarau, anatolewa manguo ya zamani, anavishwa manguo ambayo ni ya kifalme, kwa sababu Mordekai alimtumainia Mungu na akangoja Baba aliye hai. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mordekai alipendwa na Mungu, si na mwanadamu, la kifalme. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Na tunaambiwa kwamba kuna matumaini kwa mtu uliokatwa ukachipuka tena. Watakuona leo chini, kesho Mungu atakuinua. Wanakuona kana kwamba hufai, lakini Mungu wako anakuandalia. Mordekai hakuangalia falme, Mordekai hakuanza kuleta fitina. Alijua kwamba uvumilivu ndani ya Kristo kuna matunda. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu ambaye amechoka, mtu ambaye anatafuta lakini hapati. Unadharauliwa hata kwa familia. Kwa familia wakati wanaita family gathering, unakuwa the last option. Wewe unasikianga tu kwa wenzako ukiwaambiwa ya kwamba wameitwa. Mordekai aliona vitu vikitendeka, kumbe Mungu alikuwa anamwandalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuandalia makubwa na mema. Haijalishi unapitia nini. Umekaa kwenye lango miaka nyingi, unavaa mavazi lakini ndani yako kuna machungu. Umevaa mavazi lakini unahisi kana kwamba hujabarikiwa. Wanasema wamekuhubiria utabarikiwa, lakini unashindwa, kwani baraka ni za Biblia tu, mbona hujabarikiwa? Mordekai hakuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatutachoka ndani ya Kristo, hatutachoka kwa sababu ako na sisi. Siku ya leo huenda wewe ni Mordekai, umetafuta sana kupendwa na wanadamu, lakini kesho amekuacha wewe. Umekataliwa, wewe umedhihakiwa, nyumbani wamekusingizia, hata kwa boma hukai. Unatamani utoke kanisani hata uende. Kuna wengine wanapanga hata kuenda majuu, wanashindwa wataanzia wapi. Lakini Mordekai alilia, akakaa kwenye kiti, akakaa kwenye lango, lakini neema ya Bwana ikamwangukia. Na siku ya leo neema ikuangukie, siku ya leo neema ikuone, siku ya leo neema ikutafute, na ikutazame, na ikuchungulie, na ikuone. Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono kama unaniona. Haijalishi umekaa miaka ngapi, hatutalia tena, hatutalia tena, kwa sababu Baba yetu anatupenda, Mungu wetu anatupenda, yeye ndiye Adonai, ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya maombi, tazama ndani ya moyo wako, wewe ni Mordekai, umengoja. Wewe unaona tu watu wakibarikiwa, unatembea tu umeapply makazi, watoto wamesoma, umetamani hata kurarua document usitupe, umekaa kama Mordekai. Lakini siku ya leo neno hili ni lako. Kiti cha rehema kiko hapa, wachungaji wako hapa kwa kukuombea, wasongeze wewe katika kwani unapomulika. Kimbia kwa sababu ya maombi. Haidema leo twasema, Baba twasema, twasema kweli Mungu hakuna, Baba hakuna, hakuna. Wewe ni
Kiminini Central, Kiminini Township, Kimondo, Kipsaina.
Bwana Yesu, mimi nitakutukuza.
Mungu wangu, mimi nitakupa sifa. Mimi Daddy K, Bwana nitakuimbia. Nikijiangalia, Baba ninakushukuru. Kwani uhai Mungu, wewe umenipea bure. Maadui wangu, Bwana umenishindania. Vita vyote Bwana umenipigania. Nikijitazama Mungu, nabaki nimedua. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mwokozi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mkombozi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mwalimu wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mlinzi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Daktari wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Jehova uishie kivyako, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Nisi bendera yangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Jire mpeanaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Rafa mponyaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Shama upatikanaye, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Rohi mchungaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Eliel Mungu aliye juu, sifa ni zako, pokea sifa. Sidekenu mwenye haki, sifa ni zako, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Jehova Shalom amani yangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Sabaoth Bwana wa majeshi, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Elohim mwenye nguvu, sifa ni zako, pokea sifa. El Shaddai upeanaye nguvu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Adonai Bwana wangu, sifa ni zako, pokea sifa. El Gibor mwenye uwezo, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Elolamu uishi milele, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Mekadesh mtakazaji, sifa ni zako, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa.
Nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu Bwana Yesu, nakusifu, nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu Mungu wangu, nakusifu. Sifa zote toka moyoni ni zako, sifa zote toka kinywani ni zako. Vijana wote Jehova wanakusifu, watoto wote Bwana wanakurukia, wamama wote Mungu wanakutukuza, wazee wote Yesu wamekutambua, malaika mbinguni wanakusifu, walevi wote Jehova wanaokoka, wachawi wote Jehova wanakukiri, washerati wote Yesu wanatubu. Ndiyo sababu Jehova nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu. Pokea sifa Jehova, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa, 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 pokea sifa,
Haya, unapoonekana kutoka mbali tafadhali. Hebu tuharakishe. Asante. Basi sogeni mbele, sogeni kando. Hiyo ni mbele. Yote sehemu sana. Laini Ingutia pamoja na Simon Ingutia. Kikao cha Amuka. Viongozi wote takumbuka kikao cha Amuka ulipoweka jiwe la msingi. Ndio hicho kikao cha Amuka, ndio hicho kikiongozwa na Lieutenant Ingutias. Ndio hawa. Haya, kikao kitakachofuata ni Baraka cha Baraka, ndio hicho. Hicho ni kikao cha Baraka. Kikao kinachofuata ni Bidii. Kikao kinachofuata ni Bidii. Kikao cha Bidii ndio hicho. Kikao kinachofuata ni Bikeke, kinaongozwa na Meja Simumali na Beke Simumali, ndio hicho. Kikao kitakachofuata hicho ni kikao cha Bikeke kinachoongozwa na Mumalis. Kikao kinachofuata ni Birunda. Kikao kinachoongozwa na Meja Shimisi na Pauline Shimisi. Ndio hawa. Kikao kinachofuata ni kikao cha Chepchoina kinachoongozwa na Lutens Alulu. Ndio hawa wanaingia sasa. Kikao hicho ni kikao cha Chepchoina, ni mwisho wa Kenya na Uganda. Kwa hivyo kinaongozwa na Lutens Alulu. Ndio hawa wanapita. Kikao kinachofuata ni kikao cha Endebess, ndio hicho. Kikao cha Endebess ndio hicho sasa inafuata. Asante sana, asante. Haya, kikao cha Endebess ndio hicho. Kikao kinachofuata ni Kedoa. Kedoa, kikao kinachoongozwa wanaongoza kikao cha Kedoa, Lieutenant Kimei pamoja na Riziki. Ndio hawa. Kikao kinachofuata hicho kabisa kule mbele kinachopita ni hicho. Asante kila maafisa Leges wanaongoza kikao hicho kokote, tunaongoza na maluteni, luteni mpya kabisa. Ndio hawa sasa wanaingia. Asante sana. Kikao cha Kapenguria kikiwa na wastaafu. Luya. Oh, Keio, sorry. Kikao cha Keio kinaongozwa na Luteni Akigambo. Luteni Akigambo, Keio. Asante sana. Ni kikao cha Kibarani kinachoongozwa naye Captain Safari. Kikao cha Kibarani Kibini Township inaongozwa na Luteni.
Ona vile wanasmile, wako sawa. Nikipita, asante sana, asante. Kikao kinachofuata ni Kipsaina. Kipsaina kinaongozwa na Luteni Ben. Ndio hicho kikao cha Kipsaina kinaongozwa naye mtumishi wa Mungu Ben Nekesa. Kikao kinachofuata Kiungani, kikao cha Kiungani ndio hicho kikao cha Kiungani ndio hicho sasa kinakuja, kinaongozwa na Isia House Kiungani, na kiko na wastaafu pia, maafisa wastaafu. Asante sana kikao cha Kiungani. Baada ya Kiungani si mwingine bali ni kikao cha Kolongolo, kikao kinachoongozwa na Meja Sikulungu, the next coming citadel. Ndio hiyo. Haya, unaona wamekuja kwa wingi kabisa, kumwambia kiongozi karibu. Hiyo ni kikao cha Kolongolo. Kolongolo ndio hiyo. Haya, Kolongolo ndio hiyo, naongozwa na Meja Sikulungu. Asante sana. Kikao kinachokuja sasa ndio hicho sasa kinaingia, kinakuja kabisa, wako sawa sawa. Kikao cha kwanza. Kikao kinachofuata ni Rugare, kikao kinachoongozwa na Meja Muslim ndio hiyo, kikao cha Rugare. Asante. Kikao kinachofuata ni kikao cha Luhuna. Luhuna kinaongozwa na Lieutenant Oscar Sitaki na Clara. Ndio hawa wanakuja Mosmos. Haya, sogeni, ndio tuendelee. Hicho ni kikao cha Luhuna, hawana haraka, wanasema leo ni siku ya kukaribisha kiongozi wetu, wamekuja kwa wingi kabisa. Kikao cha Luhuna ndio hicho. Asante sana. Haya, pamoja na vigelegele, asante. Kikao kinachofuata ni kikao cha Lukosi kinachoongozwa na Meja Browns. Ndio hawa sasa wanakuja kabisa. Kikao cha Lukosi ndio hiyo, wanakuja kabisa, wamefurahi wakishangilia. Asante sana, kikao cha Lukosi. Baada ya kikao cha Lukosi tunaenda kupata kikao. Haya, Lugari wako pale nyuma, lakini kabla hiyo tuko na kikao kinachoongozwa Lumaka, kinachoongozwa na Meja Ayapo. Ndio hiyo, asante sana. Kikao cha Lungai kinaongozwa naye Meja Mikale, Charles Mikale pamoja na wala ndio hawa. Kikao cha Lungai ndio hicho, wamekuja kwa wingi kabisa wakisema tuko tayari kumwambia kiongozi wetu karibu, karibu, karibu. Baada ya kikao hicho, tunaenda kikao kinaitwa Matunda K, kikao kinachoongozwa wanaingia kabisa, inaongozwa na Meja S. Ebiteri. Huyo kikao cha Matunda K. Baada ya kikao hicho, tunaenda kupata kikao cha Matisi. Hiyo kikao cha Matisi kinaongozwa Meja Simukuru. Ndio hicho sasa tunakuja, ndio Matisi, Matisi ko Matisi ndio kikao kinachoongozwa na Meja Simukuru. Kikao kinachofuata ni kikao cha Makumba kinachoongozwa tena na Meja Agnes Ebiteru. Ndio hicho kikao cha Makumba, ndio hicho kinaongozwa na saba.
Naongozwa nao Captain Scarlett. Ndio hawa sasa wanaingia, ndio hawa ndio na kikao cha maili 7. Ndio hawa. Kikao kinachofuata kinachoongozwa nao tena Captain Safari na Maureen Safari. Ndio hawa kikao cha maridadi. Ndio hiyo kikao, ndio hicho Marinda. Marinda ndio hicho kikao kinakuja, kinaingia very smart na wako tayari kumwambia kiongozi karibu. Kikao cha Misanga. Misanga kinaongozwa na Meja Sikuru. Misanga, you're wasting time. Hey! Naambia huyo mtu wa gari angoje. Karibu sana. Kikao cha Misanga kinaongozwa na Meja, si kingine bali ni kikao cha mitoto kinachoongozwa na mama yetu Meja Grace. Ndio kikao cha mitoto, ndio hicho kikao cha mitoto. Wako tayari kusonga na kuingia kumwambia kiongozi karibu, karibu sana. Hicho ni kikao cha mitoto, one of the biggest corps in Trans Nzoia Division. Kikao kinachoongozwa naye Meja Masake. Ndio hicho sasa kikao cha Masake inaingia Keshoman. Na hicho kinaongozwa naye Meja Shibisi. Kikao kinachofuata si kingine ni Motosi kinaongozwa na Captain Sulemana. Motoset sasa wanaingia. Baada ya hicho kikao cha Motoset, tunapata kikao cha Namanjalala. Vijana kutoka Kambe yanaongoza kikao hicho. Hao wanaingia sasa Namanjalala. Baada ya Namanjalala tunapata kikao cha Rafiki. Hiyo kikao cha Rafiki wanapata nafasi ya pia kumwambia kiongozi wetu karibu. Ndio hawa kinachoongozwa na Captain Semei. Ndio hawa wanaingia kikao chao Simoki. Ndio hawa wanaingia wanatembea mrefu kule, wakisema mpaka tufike. Kikao kinachofuata si kingine ni kikao cha Sango kinachoongozwa na Assemblies. Ndio hawa sasa wanaingia na gwaride yao Cosmos. Hawana haraka, wanasema tumekuja kumwambia kiongozi karibu. Asante sana Sango. Kikao hicho kinaongozwa na Assemblies. Tunasema asante. Haya, hapa kuna usalama. Ndio hicho sasa wanakuja naongozwa na Sajimenya. Ndio hawa basi, kuna kikao kinaitwa Shamba Langu, ndio hicho kinaongozwa naye Luteni. Kikao cha Shamba Langu tukipata basi tumwambia karibu. Baada ya hiyo tunaenda kupata kikao kinaitwa kikao cha Sitiho kinaongozwa nao Natos, Captain Natos. Ndio hicho kikao kinaongozwa na Natos. Ndio hawa kikao cha Sitiho. Haya, baada ya kikao hiyo tuko na kikao chetu kingine kinaitwa Tol, kiko barabarani kuelekea kule Kimuri. Kutoka Kiwandani unapata kikao kinaitwa hicho sasa kinapita Tol. Baada ya hiyo tuko na kikao kinaitwa Upendo. Yaani sisi watu wa Trans Nzoia tuna upendo na tuna kikao kinaitwa Upendo. Na hicho sasa wako tayari kupita mbele ya kiongozi. Kikao chetu cha Wehoye kinaongozwa nao Meja Zipela ambaye amekuwa mgonjwa, lakini tuko na mama tunasema asante, karibuni kikao cha Wehoye. Basi Simiyu. Ndio hicho sasa wanakuja, kimeongozwa mbele na wanaskauti. Asante. Kikao cha Yuya, kikao cha Yuya kinachoongozwa na kina Kwame na John Simiyu Mejes. Asante. Kikao kinachofuata ni kikao cha Luya. Luya, kikao cha Luya kinachoongozwa na Lupeni na Kibombo na Ndege na Kibambo. Haya, ndio hicho sasa, ndio. Haya, kikao cha Luya ni hicho, wanakuja kabisa. Kikao kinachofuata si kingine bali ni Kiminini Central. Kiminini Central ndio hicho sasa, kikao kinachoongozwa na Kosa Grega. Asante. Kiminini Central ndio hawa, asante sana. Baada ya hiyo kuna kikao kinaitwa KK Kiminini. Ndio hiyo ni baada yetu, the only temple in Trans Nzoia Division inayoongozwa na Major Sports Okunde. Ndio hawa. That is now the temple and it's our last hall. Haya, hiyo ni temple ya Kitale, the only temple tunayojivunia. Ndio hiyo, that is Kitale Temple. Wale wa Kitale kanyaga hapo miguu na hapo. Kitale Temple. Yeah. Kitale Temple. Karibu sana. Kitale Temple. Wana flag sasa waanze kujipanga. Angalia mbele namna hii, waangalie juu, wana flag. Watu wa bendera anza kupanga. Asante, asante, asante. Tusababisha viongozi wetu sehemu ya kufanyia mkutano. Haya,
Kujeni haraka.
haya, watu wa bendera mngekuwa mmeanza kukanyaga, anza kukanyaga. Ukianza kutani kuja polepole, kujeni polepole hivyo, kuja pale, kujeni hivyo. Haya, naomba nyinyi msonge huko tafadhali, songeni huko wewe, songeni huko.
Aingia.
Haya.
DHLS mahali ulipo unauliza.
Maafisa wetu wa Trans Nzoia ndio hawa.
Wakiongozwa
Hawa ni maafisa wa Trans Nzoia wote. Sijui kama kuna afisa ambaye amebaki nyuma, wote wanakuja kusherehekea na kushangilia kabisa pamoja na director wa vyama vya wamama.
wako sawa sawa, tunamwambia Mungu asante. Haya, wanabandi wanaendelea, utaona ingia leo ni leo, utaona viongozi wetu wanaenda kusimikwa leo, wakiingia wakiongozwa na anayebeba bendera si mwingine bali ni Luteni Kirui.
Basi haya,
Haya, haya ya Trans Nzoia. Haya, maafisa piteni, na mkifika msikae, msimame kulaki viongozi. Asante sana. Haya, viongozi ndio hawa wanakuja, viongozi wetu wapya kabisa watapokelewa na viongozi wetu, mwandishi mkuu serikali yetu ya haya, asante. Wanakuja sasa. Haya,
Basi viongozi wetu wa sehemu ambao
naomba watu wa simu zote tokeni huko tafadhali, tokeni nyuma ya viongozi, tokeni nyuma ya viongozi.
ni wapokelewe na chief secretary pamoja na mwandishi wa vyama vya wamama katika territory yetu. Wale wanakuja polepole. Karibu sana viongozi wetu wa Trans Nzoia, hao wanakaribia.
Leo ni siku ya furaha, siku ya furaha. Viongozi wako tayari kuwapokea our new divisional leaders. Ndio hawa sasa wanapokelewa na kiongozi ambaye ni katibu mkuu pamoja na mama mwandishi wa vyama vya kina mama katika territory hii ya Kenya Magharibi. Ndio hawa wamekaribiwa sasa, wamekaribishwa na viongozi. Karibu sana.
Asanteni kwanza ibada kamili. Asanteni sana katika viongozi. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana viongozi wetu. Asante.
Kapenguria, Kedowa, Keiyo, Kiminini Township. Wanasema tushangilie Kosa Meja huyo wa Keiyo, amefanya vizuri sana. Kiminini Township na Biswa, Chepchoina, Matunda K akifuatiliwa na maili 7 Bidii, wasonge karibu.
Bidii wako, Bidii Kimondo ndio huyo tena. Kosa Meja, asante kwa kazi nzuri. Misanga, asante, tushangilie tena Misanga, wamefanya vizuri. Bidii wamekuja ya kwa niaba ya Bidii. Tol, asante sana tena Kosa Meja. Mutua, Imarani, Upendo, Kimarin yuko, Marinda, Kwanza, Alma, Kwanza, asante sana. Marinda, Kimaran, Alma na Upendo watachukua baadaye. Asante sana kwa Chief Secretary. Mungu akubariki sana kiongozi wetu. Hao ambao wamevunjika moyo, wale ambao hawana matumaini, Mungu ni mganga wao. Mungu anatupenda, Mungu anatujali. Anapomtegemea Mungu katika maishani mwetu, yeye anasikia katika hali ya kulia kwetu. Tunaona kwamba katika haya mambo yote Mungu masikio yake sio mazito. Mungu anatusikia tunapomlilia. Mungu anatusikia tunapomuomba. Mungu anatusikia tunapomtafuta. Bwana yeye yuko karibu katika hali ya maisha yetu. Yeye ni Mungu mwamba wetu. Yeye ni Mungu nguvu yetu. Yeye ni Mungu kimbilio letu. Na mchana wa leo nataka nikwambie, hata wewe Mungu amekusikia. Sijui unaweza kupita ama unapita katika changamoto za aina gani, labda katika hali ya maisha yako, katika hali ya biashara yako, katika hali ya kukaa kwako, kuna kitu ambacho unafika mahali unakosa matumaini. Kama kitabu kile cha Ufalme wa Pili mlango wa 20 na kifungu cha 5, tunaona huyu mtumishi wa Mungu Hezekia ambaye alifika mwisho. Habari ilikuja kwamba Hezekia, tengeneza mambo yako kwa sababu utaenda kukufa. Hezekia akakosa matumaini, lakini katika hali ya kumuitia Mungu, katika hali ya kumtafuta Mungu, katika hali ya kwenda, katika hali ya kukaa na kusema, Mungu, unajua yale ambayo nimekutendea, unajua njia ambazo nimezipitia, Mungu kapate kunisaidia. Nataka nikwambie, Mungu anasikia kilio chako. Vile alisikia kilio cha Hezekia na akamwambia yule nabii, rudi kwa Hezekia ukamwambia kwamba hutakufa, wewe utaishi tena. Na katika hali ya mambo yetu ambayo tunapitia, huenda wakati kama huu unaweza kuwa kwamba unaona yote amekwisha, lakini mchana wa leo, jioni ya leo, nataka nikupe matumaini. Mungu anasikia kilio chako. Mungu anataka wewe uje karibu na yeye, anataka mzungumze na yeye, anataka uwe kwa ajili ya wewe kuwa karibu na yeye, kama vile tumesomewa katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 2 mstari wa 23 na mstari ule wa 25, wana wa Israeli ambao walikuwa katika nchi ya Misri walikuwa wameenda kule kwa ajili ya kutaka matumaini. Kulikuwa na njaa, kulikuwa na shida, kulikuwa na tabu, lakini walipoenda mahali pale, wale ambao aliwapeleka pale Yusufu ikaonekana kwamba alikufa, na wale ambao wafalme walikuja mikono ya Misri. Huenda katika maisha yetu nateswa katika mikono mbalimbali ya wale maadui wetu.
Huenda kunateswa katika mikono ya magonjwa, huenda tunateswa katika mikono ya kukosa hata biashara haiendi vizuri, huenda tunateswa, tunaenda katika hali ya kuteswa, katika hali ya kuvunjika moyo. Lakini Mungu katika Mwanzo 46 kifungu cha 3 na cha 4 alijua kwamba kutakuwa wakati ataenda kukomboa watu wake kule Misri. Na mimi nataka nikukumbushe jioni ya leo, huenda unaona kwamba matumaini yamekwisha, lakini ahadi ya Mungu ni ya milele. Mungu akisema ndio, hakuna hapana. Wana wa Israeli katika mateso yao, katika hali ya kusononeka kwao, katika hali ya kukosa matumaini, Mungu aliona machozi yao, Mungu aliona shida zao, Mungu aliona kwamba katika hali ya mateso Mungu aliwaona. Biblia inakuambia kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu umponya nao yote. Hakuna jambo ambalo Mungu aliwezi. Katika hali ya vikao vyetu Mungu anaweza. Katika hali ya nyumba zetu Mungu anaweza. Katika hali ya mitaa yetu Mungu anaweza. Katika hali ya biashara yetu Mungu anaweza. Wewe umekufa moyo, wewe umekosa matumaini, lakini jioni ya leo Mungu anasikia kilio chako. Mungu anakupenda, Mungu anakuona. Na katika Isaya 59:1 Mungu anasema, hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio nzito akakosa kutusikia. Mungu anatusikia na Mungu anatujua vile tulivyo katika maishani mwetu. Vile alimsikia yule Bartimayo aliyekuwa haoni katika kitabu cha Marko 10:46, Mungu alisikia kilio chake. Huenda kuna mambo ambayo yamekufunga usisikiwe katika hali ya kilio chako. Huenda kuna mahali umefika hata mtu hawezi kukusikia, lakini nataka nikuambie vile walimkataza Bartimayo asipase sauti, lakini akasema, Yesu mwana wa Daudi uniokoe. Yesu mwana wa Daudi, nataka kuona. Yesu anakuona hata mchana wa leo. Yesu anakusikia hata mchana wa leo. Yeye yuko karibu na wewe. Yeye anataka kukuinua. Yeye anataka kukupigania. Yeye anataka kukuweka huru katika mambo yote ambayo unapitia. Huenda mchana wa leo maisha yetu yako katika giza. Nataka nikuambie Yesu ni mwanga hata katika giza letu. Huenda leo hatunaona kwamba kuna kitu chakula. Yesu ni mkate wa uzima katika maishani mwetu. Huenda wakati wa leo mwili wako huendi vizuri, tunaye tabibu wa karibu katika maishani mwetu. Yeye anataka tu tumuite, kwa sababu Biblia inakwambia niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu kabisa ambayo hujawahi kuyaona. Jioni ya leo Mungu anakusikia. Jioni ya leo Mungu anakupenda. Jioni ya leo Mungu anakujali. Ni jambo gani ngumu la kumshinda Mungu? Mungu anaweza mambo yote. Vile aliokoa wana wa Israeli kutoka mikononi ya watesi wao, hata jioni ya leo Mungu anaenda kukuokoa. Mungu anaenda kukupigania. Mungu anaenda ili ukapate kuona kwamba hata kuacha, hata wengine wanapokuacha. Wewe kuja mahali hapa, Mungu anataka kuinue. Wewe kuja mahali hapa, Mungu anataka ukamzungumzie. Wewe kuja mahali hapa, Mungu anasema njoo katika hali ya maisha yako. Anasema njooni kwangu nyinyi ambao mnalemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Trans Nzoia, Mungu anatutaka, anatuita jioni ya leo. Mungu anataka twende kwake jioni ya leo.
Yeye anatufahamu vizuri katika maishani mwetu. Yeye anatupenda katika njia zetu. Hakuna jambo Mungu aliwezi. Anasema kwamba yeye anajua machozi yetu, yeye anajua kilio chetu, yeye anajua mwanzo wa maisha yetu, yeye anajua mwisho wa maisha yetu, kwa sababu Mungu wetu ni Alfa na Omega. Mungu anatutaka hata jioni ya leo. Mungu anataka tukaje kwake vile alivyowaona wale wana wa Israeli, anatuona hata asubuhi ya leo. Huenda katika vilio vyako, huenda ndoa haiendi vizuri, lakini Mungu anaweza. Labda katika jamii watoto hawaendi vizuri, Mungu anaweza. Amesikia kilio chetu, anataka tuponye. Yeye tupenzi ya Mungu hata mmoja akapotee. Mapenzi ya Mungu wote tukafikia toba na kuurithi ufalme mbinguni. Tunapoenda kumaliza, nataka nikualike jioni ya leo. Nataka nikuambie kwamba uko hapa kwa ajali, wewe uko hapa katika mipango ya Mungu. Nataka nikuambie kwamba Mungu anakungojea, mikono yake iko wazi ili uingie katika mikono hiyo ukapata usalama, ukapata amani ipitao fahamu zote katika ulimwengu huu. Mungu anakupenda. Napoenda katika hali ya kuimba, nataka nikuambie kwamba tanguliza kuja kwa Mungu. Wana wa Israeli walijua kwamba Mungu amewasahau, walijua kwamba Mungu hawasikii, walijua kwamba hata wakienda wapi mateso yao ni ya kawaida. Kumbe Mungu akiwa mbinguni anaona, kumbe Mungu akiwa mbinguni anasikia, kumbe Mungu akiwa mbinguni yeye ni Mungu aliye karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Napoimba wimbo nambari 83 ambao unasema anisikia, asinipite Mwokozi unisikie. Unapozuru wengine usinipite. Ni wakati ambapo naweza kumwambia Mungu, tuko mahali hapa, niko mahali hapa, na Mungu aliye mwaminifu, Mungu ambaye amejaa upendo tele, yeye anakuhitaji, anaweza katika maishani mwako. Karibu band napoimba wimbo huo. Unisikie Yesu, Yesu, sikie unapodhuru wengine, usinipite penye kiti cha rehema napiga magoti kwako, oh, nisamehe. Oh, Yesu, unisikie unapodhuru wengine, unipite. Napoenda kuimba kifungu kile cha tatu mzuri, nataka tuombe pamoja na wewe napomkaribisha baba yetu Missionary Taya Joash Malabi akija kutuombea, itakuwa wakati mzuri. Karibu bana.
Media, a voice of story. Usikose kufuatilia chaneli yetu kwa taarifa za kina punde tu zinapojiri.